Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Na ni hivyo basi, bila kuchelewa, tufungue vitabu vyetu, tuangalie kitabu cha Zaburi. Tuangalie kitabu cha Zaburi 15 mstari wa 3. Zaburi 15 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: eti asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenga mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Amena. Mtakatifu Bwana wa majeshi, sifa na shukrani kwa waja wako ambao umeweza kutulinda. Wakati huu tumepata neema hii ya kuweza kusoma maandiko matakatifu. Tuna imani ya kwamba Mungu, uwepo wako uko pamoja nasi. Na unajua kwa nini neno hili limeweza kutolewa siku ya leo. Una mpango na kila mmoja wetu, una mpango na kila mtu. Mungu, acha maneno yako yapate kibali mbele ya macho yako, na yapate pia kibali kwa wale ambao watakaoweza kuyasikiliza. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Siku ya leo tutaongea zaidi juu ya dhambi ya kusengenya. Wakristo tujilinde na dhambi ya kusengenya, dhambi ya kuteta. Dhambi ya kusengenya, naamini kwamba ni dhambi ambayo watu wengi huwa wakidharau zaidi, na inawafunga wengi sana bila kujua. Unajua, wakati mwingine watu wanaposengenya wanafikiri kwamba tu wako wanafurahisha midomo yao. Wengi washachukua kama kusengenya kama vile kufurahisha mdomo. Asikose neno la kusema. Mtu hawezi kwenda kwa rafiki wakaongea juu ya maisha yao tu, waongea jinsi namna gani wataendelesha maisha mbele bila kuongea mambo ya watu wengine. Sasa hiyo inakuwa kama vile kwao ni kawaida,
Epai na bango ekomi lokola momesano.
inakuwa kama vile kwao hakuna kitu kingine ambacho wanaweza kukiongea.
Eza lokola baza na makambo mosusu te bakoki kosolola.
Yaani mtu kama huyo wakimwambia sitaki kuongea tu maneno hayo, basi anaweza kusimama, anaweza kukaa muda mrefu bila kusema neno lingine.
Soki bakoyeba liloba na moto wana ke nga nakolinga koloba makambo
Na ukimwambia tafuta maneno mengine, anakuambia nitayatoa wapi? Sina maneno mengine.
ya kolobaki naza na makambo mosusu ya koloba te.
Ni kama vile umwambia basi nyamaza tu,
Eza lokola oyebisi ye
kwa sababu Yeye amezoea, ameona kama kusengenya ni kama vile kawaida,
Ye amoni kotonga bato eza lokola momesano.
lakini sio hivyo, sio kufurahisha mdomo.
Eza kosepelisa monoko te.
Kama mtu ni Mkristo,
Soki oza mokristo,
ni vema ajue kuishi maisha ya utakatifu,
ebongi koyeba kobika vie ya bopeto.
ni vema ajue kuishi maisha ya haki,
Ebongi kobika vie ya
yaani maisha yasiyokuwa na hila,
vie eza na problème te.
maisha yasiyokuwa na lawama.
Vie eza moto bazo kobwakela yo lokola mabanga
Daudi kama aliweza kusema neno hili, Daudi ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kila kitu amuulize Mungu.
Pardon?
Daudi alikuwa anapenda sana kila kitu ambacho anaona kwamba hakiendeki maishani mwake, ni lazima amuulize Mungu.
Davidi azalaki na vie oyo soki amoni likambo ekei bien te na vie na ye, ebongi atuna Nzambe.
Na hapa alimuuliza Mungu, alitaka ajue ukweli.
Atuna Nzambe.
Mungu alikuwa akimuuliza Mungu.
Aza kotuna Nzambe.
Daudi kila mara ni lazima amuulize Mungu
Nyonso Davidi abanda kotuna
ajue haki ni ipi,
bosembo eza nini?
ajue namna gani mtu anaweza kuishi maisha ya utakatifu.
Ndenge nini moto akoki kobika vie ya bopeto?
Na hapa chapter hii ya 15
15 awa
Daudi mwenyewe akamuuliza Mungu
Davidi atuni Nzambe,
na akasema hivi, mstari wa kwanza
ayebisi Nzambe:
akamuuliza Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
qui demeurera alors?
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Jibu Mungu aliweza kumupa. Mstari wa pili,
Eyano Nzambe apesaki ye:
Mungu akamwambia hivi, ni mtu aendaye kwa ukamilifu
marche dans l'intégrité et qui dit la vérité selon son cœur.
na kutenda haki, mtu asemaye kweli kwa moyo wake,
Amen.
asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Hivyo ndivyo Mungu aliweza kumjibu Daudi
Nde yango Nzambe ayanolaki Davidi.
kuishi maisha matakatifu.
Kobika
Nani atakayeingia kwa Baba? Nani atakayeingia mbinguni?
nani akokota na lola?
Ni lazima tujilinde na ulimi.
Ebongi tomibatela na lolemo.
Ni vigumu sana ikiwa wewe bado uko Mkristo,
Eza mpasi oza soki oza
wewe ni Mkristo ambaye umeokoka,
mokristo, obongoli motema,
lakini ungali unasengenya,
mais vie na yo eza kotonga bato,
lakini ungali unateta,
oza moto ya kotonga bato,
lakini ungali na chuki.
oza na boyini.
Kama kweli unampenda Mungu,
Solo soki olingi Nzambe,
wala kama unampenda mtu,
mpe soki olingi moto,
huwezi kumteta,
okoki koponda ye, okoki koloba mabe te likolo na ye.
huwezi kumsengenya. Mungu pia, huyo huyo Mungu akamwambia Musa wakati alipoandika amri 10, akaendelea kuongezea hapo chini.
Nde Nzambe oyo wana eyebisi ntango akomi na se kuna,
Ukisoma kitabu cha Walawi
soki otangi Lévitique
19 19 16 utasikia jinsi Musa Mungu alimwambia,
okoyoka ndenge Nzambe ayebisaki Moïse.
akamwambia hivi. Tunaweza kusoma kama tumeona kitabu cha Mambo ya Walawi 19 wala 19 na 16.
Hivi eti usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. Amena. Usiende huku na huko katikati ya watu wako
Kokende kote oyo na kati ya bato na yo
kama mchongezi,
lokola moto akotutisa bato mitu,
eti wala usisimame kinyume cha damu
ou bien kotelema nsima makila,
ya jirani yako.
makila ya voisin na yo.
Yaani mtu ambaye unayempenda huwezi kwenda kumteta.
Motu oyo olingi, okoki kokende koloba mabe likolo na ye.
Mtu kama ni rafiki yako huwezi kumteta.
Soki motu aza camarade na yo, okoki.
Kwanza wewe mwenyewe ukisikia mtu akitaka kumteta mtu
Soki oyoki moto alingi
ambaye unampenda, utasikia wewe mwenyewe kwanza, utaruka mara ya kwanza
yo moko okobanda koloba:
na utajua huyu mtu ni rafiki.
oyo ndeko aza camarade.
Mtu unayempenda huwezi kumteta,
Mutu oyo olingi, okoki likolo na ye te.
huwezi kumsema mabaya. Ni vema umuone na umuonye.
Malamu ebongi okutana na ye.
Kama kuna kitu ambacho naona hakiendeki, kama unaona kuna vitu ambavyo kweli havikufurahishi,
Soki omoni makambo ezali oyo, soki ozomona makambo ezosepelisa yo, mais eza malamu
ni vema umuone na umwambie, rafiki yangu, haya mambo mimi huwa hayanifurahishi,
yebisa ye: moninga, oyo makambo oyo nga nasepelaka yango te,
wala mimi nilitaka kukushauri hivi
ngai nalingaki na conseiller boye au lieu ya kotonga motu.
kuliko kumteta. Mkristo ni lazima ajue kuishi maisha ya utakaso, ajue kuishi maisha ya utakatifu.
Ebongi mokristo abika vie ya bopeto, vie ya bosantu.
Kuna fikiri, unajua kwamba kuna watu wengine unafikiri walienda shule, walienda kabisa kwenye shule la kusema uongo.
Eza na bato mosusu okanisaka bato bakendeki na ekole ya koloba lokuta,
Unajua walienda shule la kusingizia,
kokende ekole ya koloba mabe.
wakafundishwa jinsi mtu anaweza kumsingizia mtu mwingine,
Balakisa bango ndenge nini moto akoki koloba lokuta
wakafundishwa jinsi namna gani unaweza kumfungia mtu kesi na ukamtupa ndani.
nde balakisa bango ndenge nini ya kosala dossier mpona motu mpo akota prison.
Mtu unaweza kumwambia neno hili, yeye akasema B.
Okoki koyebisa motu eza boye, ye alobi eza boye boye,
Unamwambia maneno haya naye yeye akaenda kusema mambo mengine.
oyebisi eza boye, ye akei koloba makambo mosusu.
Hayo mambo yanamchukiza Mungu sana.
Oyo wana
Ole kwako kama ungali hivyo, kama ungali hivyo.
soki oza
Huwezi kusema neno bila kuingiza ndani chumvi.
okoki koloba liloba sa kotia mungwa na kati.
Unaona kwamba utakapoweka chumvi ndio basi yule mtu atakufurahia na ataweza kuwa karibu na kukusikiliza zaidi.
Kotia na kati ya mutu, na kati koloba motu wana, mpo oboyi akozala
Kumbe huko unachoma
soka nde
dunia, unachoma ndugu yako, unachoma watu
ozopelisa moto
na unajichoma mwenyewe.
mpe ozomipelisa yo moko.
Unafikiri mtu anaweza kukwambia maneno, nafikiri kwamba yako yenye yako anakuambia ni kweli,
Okokanisa moto azoyebisa maloba eza ya solo, eza ya solo,
kumbe ni uongo mtupu.
nzoka nde eza lokuta ya pamba.
Na huyo kesho utamuona kanisani yuko anapiga makofi, yuko naruka,
Lobi okomona ye na église azobeta maboko,
utafikiri kweli kabisa ni Mkristo mtakatifu,
okokanisaki aza mopetwa,
kumbe ni uongo mtupu.
nzoka nde lokuta.
Tusome Mithali 11:13. Tusikie neno la Mungu nasema nini hapa. Mithali 11:13. 11:13.
Neno la Mungu linasema hivi, eti mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, eti bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Wewe huwezi kusikia habari ikalala kwako.
Okoki koyoka sango elali epa na yo.
Ni lazima itoke.
Esengeli oloba yango.
Huwezi kusikia habari
Okoki koyoka
ukasema basi acha basi kwanza hii habari niifanyie uchunguzi nijue kama kweli ni kweli
tika maloba oyo soki natala, nasala, natala soki eza solo be soki eza lokuta.
wala ni uongo. Najua jana tulimaliza kilio.
Lobi tosilisaki matanga,
Kuna kilio kimoja tulimaliza huko Kongo
matanga kuna na Congo
juu ya uongo.
mpona lokuta.
Mtu akaleta habari kutoka sijui Ubembe, akaleta habari nyumbani kwetu kule kusema kwamba kuna mama mmoja amefariki na kulisha pita wiki mbili amezikwa.
Moto aye na sango na kuna na amemi sango.
Kuna mama mmoja
Mama moko boye
walisema kwamba amefariki,
balobi ke akufa,
na mtu ambaye ametoka Ubembe akaja kwetu
moto wana obimi kuna na mboka,
kusema kwamba huyo mama amefariki na kulishapita wiki mbili tayari wamemzika,
asi akufi eleki 2 semaines.
na wakafanya kilio.
Basali matanga,
Na jana ndio wangemaliza kilio,
lobi nde elingaki basilisa matanga, nyonso basi balambi.
kila kitu walishapika, lakini kuja kusikia kwamba hapana, huyo mtu bado yupo hajafariki. Nani aliwapatia habari?
Balobi ke te, moto wana azali nani, azali nani apesaki bino sango?
Na hiyo kilio haikuwa tena kilio bali ikawa sherehe.
Ezalaki matanga te, ekomi fête.
Kuna mtu mwingine
Eza na moto mosusu
walikuwa tena kwenye kilio kingine,
bazalaki na matanga mosusu,
akapigiwa simu kuambiwa kwamba ndugu yako amefariki Sangi.
babeti ye telefone, balobi ke ndeko na yo
Watu wakamwona wakasema, huyu jamaa si ndio yeye mwenyewe alisema kwamba ndugu yake amefariki Sangi?
nde oyo balobi ke ndeko na yo akufi na sango.
Acha tumuulize.
Tika totuna.
Wakamuuliza, ndugu, habari? Akasema ni vizuri. Sema mbona tumepata habari kwamba ndugu yako amefariki?
Sango ke ndeko na yo akufi.
Akasema, mimi ndugu yangu?
Ngai ndeko na ngai?
Subiri.
Nzela.
Akapiga simu,
Abengi telefone, ndeko na ye ayanoki, basololi:
ndugu yake akamuitikia, wakaongea. Akasema, si mnasikia ndugu yangu?
boyoki, ndeko na ngai ye
Sasa hiyo habari mmeitoa wapi?
sango wana bobimisi yango wapi?
Tumeambiwa tu.
Bayebisi biso,
Kuna mtu kabisa ametuambia kutoka Sangi.
moto ayebisi biso kowuta na sango.
Hiyo yote ni habari ya kuambiwa uongo.
Koyebisa masango ya lokuta.
Hiyo ndio dunia leo.
Nde mokili ya lelo.
Mtu anaweza kuandika message akakutumia kwenye simu na kukupresse
Moto akoki kokoma atindeli yo na telefone na kotindika
kukuambia kwamba utumie watu 30.
otindela bato 50,
Kama hukutuma leo leo, maisha yako yako hatarini, utakufa.
soki otindi yango lelo lelo, vie na yo eza na mpasi, okokufa.
Kama hukuituma, unachukua laana juu ya kichwa chako.
Soki otindi yango te, ozwi elakeli mabe likolo na motu.
Na wewe kusikia kwamba unatetemeka,
Yo olengi
ili usipate laana juu ya kichwa chako,
ozwa elakeli mabe te.
na unaweza kusukumia watu, hata kama hukuwa na watu 10 utawatafuta.
Yo mpe obandi kotinda, yo mpe obandi kotinda.
Unaweza kutupa hata magrupu ambapo unakataza kwamba usitume vitu kama hivyo,
Okoki kotinda ata na bagroupe oyo balobi ke kotinda biloko te na bagroupe.
ili ueleze watu 10 walikuambia utumie watu zaidi ya watu 10.
Bato 10 wana balobaki otindela bango.
Kama hukuwapata utasikia unakosa amani, ni kama vile walikuambia kabisa utakufa na unaogopa kwamba usife.
Zanga kimia.
Ndio habari ya leo.
Nde sango ya lelo.
Hautajua Wakristo, hautajua wapagani.
Okoyeba bakristo, okoyeba bapagani.
Kweli mtu ambaye umeokoka,
Yo moto obongoli motema,
si Mungu alikutumia habari, si Mungu alikuambia
Nzambe nde ayebisi yo
habari ya uongo unatumiwa na wao wanakulazimisha utume.
sango ya lokuta, batindeli yo. Yo mpe
kama hii.
Ah, papa moko atindeli nga message ya lokola ya boye.
Nikamwambia baba, sasa naona unachangia kwenye laana.
Nayebisi ye papa, yo mpe opartage mpona kolakela nga mabe.
Ubiko ya baba yangu.
Yo papa na ngai,
Kamwambia ai tu unaweza kutumia message kama hii.
mpona ndenge nini okoki kotinda message lokola oyo?
Wewe mtama, niliogopa.
Oyo nabangaki,
Walisema kama mtu hakuituma anapata laana.
balobaki soki moto akozwa elakeli mabe.
Kumwambia baba, labda na wewe haujaokoka. Hiyo ndio sababu ya mtu kutokuokoka.
Ntango mosusu yo mpe nano obongoli motema te.
Sasa ni Mungu alikwambia?
Nzambe nde ayebisaki yo.
Hapana, na mimi nimeipokea hivi.
Nga mpe
Sasa naomba ukaanza kutafuta watu 10 watumie.
yo mpe okotindela bato okosala boye.
Na ukafanya hivyo. Na hata unaanza kutumia hata watoto wako.
Yo na bana na yo mpe,
Kwa nini unaanza kuchangia?
mpona nini okoki
Utaanza kuwalaani watoto wako.
kopartage bilakeli mabe mpona bana?
Kwa sababu mtoto wako kama hakuituma, yaani unamtakia laana iwe juu yake.
Soki mwana na yo olingi ke elakeli mabe ezala likolo na ye.
Tuwe watu wa kuogopa dhambi.
Tozala bato ya kobanga masumu,
Tuwe watu wa kuogopa kupeleka habari za uongo.
tozala bato ya kobanga komema basango ya lokuta.
Sababu sisi tunaokoka.
Biso tobongoli motema.
Na maneno ya Mungu, Mungu anakuambia ambayo utayafanya hauyafanyi.
Maloba na Nzambe, Nzambe azoyebisa yo ozosala yango te.
Anakuonyesha njia ambayo utakayoweza kuifuata hauifuati.
Azolakisa yo nzela nini okoki kolanda, ozolanda yango.
Lakini ya uongo ndio unaanza kufuata.
Ya lokuta nde ozolanda.
Mahubiri hauwezi kuyasukuma.
Mateya bakoki kotinda te, atali yango
Anayaangalia tu hivi. Wala nyimbo ya Mungu hawezi kuituma.
mpe nzembo akoki kotinda te.
Lakini akiambiwa habari ya kifo,
Mpe soki bayebisi ye sango ya liwa,
kabla halale ni lazima akubali ameituma.
avant alala ayebi ke ya
Habari ya uongo ni lazima aitume.
sango ya
Na utakuta inajaa dunia yote mzima.
obligatoire
Dunia yote mzima.
mokili mobimba.
Kwa nini tuwasaidie watu wa Ibilisi kupaza habari ya uongo?
Mpona nini tokoki koencourage bato ya Satana kopartage sango ya lokuta?
Kwa nini? Mtu wa Mungu, epuka. Epuka kabisa dhambi hiyo.
Kima, kima lokuta.
Eti mtu mwenye kitambo akisingizia eti funua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Mtu mwenye uaminifu, mtu ambaye anajua kwamba hii mimi nimeokoka, hata kama anajua kwamba habari hii ni ya kweli, hawezi kuisambaza, anamfichia ndugu yake,
Mutu soki ayebi ata oyo eza akoki kopartage epai bato te, mpo azobombela moninga na ye,
anamfichia ndugu yake aibu.
azobombela moninga na ye soni na ye.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuambiwa kwamba mtoto wake amefanya kitu kama hiki na hiki, akachukua tena dhambi, akachukua shida ya mtoto wake akaisambaza.
Bakoki eza motu te, moboti moko te bayebisi ye mwana na yo asali boye, ozwi oyo bizaleli mabe ya mwana na yo, oke kopartage yango epai bato.
Sisi wote tuna watoto,
Biso nyonso toza na bana, basalaka mabe.
si wanafanya makosa, lakini huwezi kumuona mtoto baba wala mama akachukua habari ya mtoto wake hata kama ni ya ukweli akaisambaza.
Sango ya eza ya solo, sango ake kopartage yango epai bato,
Atamfichia siri, hata kama walimwambia kwamba aliua mtu,
akobombela ye secret. Ata bakolobaki abomeli moto,
atamfichia siri,
akobombela ye
na atajaribu hata kusema kwamba mtoto wangu hajamuua mtu,
akoloba mpe mwana na nga abomaki motu te,
na iwapo alimuua,
malgré ke abomaki motu, mpo abomba soni wana.
ili kuficha aibu. Sasa kwa nini wewe huwezi kumfichia hata ndugu yako, jirani yako?
Okoki kobombela camarade na yo ou bien voisin na yo.
Usio wa kwanza kusambaza habari za uongo.
Ozala moto ya liboso,
Mtu mwenye hekima eti husitiri mambo, huyaacha, huyazuia,
moto aza na sagesse atikaka makambo abomba yango,
lakini hawezi kuyasambaza.
akoki kopartage epai bato, kokabela bato.
Mungu atusamehe sana. Mungu atusamehe sana. Tusome Mithali 20:19.
Mithali 20:19. Mithali 19 na 20 na 19. Proverbe 20:19. Neno la Mungu linasema hivi: eti mwenye kitango akisingizia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana.
Amen.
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 Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Mtu kama anasema, kama mtu anakuwa mtu mwenye kusema sana,
Soki moto aza moto akoloba te,
eti usishirikiane naye,
kozala camarade na ye te.
kwa sababu kwake hakuwa siri.
Epai na ye secret ezalaka te.
Yeye anakuambia kwamba yeye nilisema si ndio gisi niko.
Nga nasi nalobi, nga nazalaka moto,
Sasa nilifanya kosa gani jamani? Si ndio gisi niko? Si mlisema gisi niko?
nazalaka boye, nazoloba solo, nazalaka boye.
Ndiyo tunajua kwamba ni kweli, lakini nani kakutuma useme?
Sikoyo nani nde ayebisi yo oloba?
Huyo mtu mlikuwa mnaongea na hakukutuma uende useme.
Moto wana bozali kosolola na ye atindaki yo te okende koloba.
Hakukuweka kwamba wewe uwe porte-parole wala msemaji wake.
Atiaki yo wana koloba ke yo nde ozala porte-parole na ye.
Sasa kwa nini huwa tunajiangaza? Kwa nini huwa tunajipatia kazi ambayo hatukupewa?
Mpona nini tomipesaka mosala oyo bapesaki biso te?
Neno la Mungu linatuonya
Liloba na Nzambe conseille
kujitenga na watu kama hao.
ebongi komitia pembeni na bato wana.
Eti mtu kama anasema sema sana, mtu kama huyo hakuwa na siri.
Soki moto alobaka lobaka mingi, azalaka na secret te.
Ni vema afadhali ujitenge naye.
Ebongi komitia pembeni na ye.
Bila hivyo atakuingiza kwenye shida.
Soki eza boye te, akotia yo na kati ya
Na mwisho yeye akijitokea, atajitokea
nsima ye akomibimela.
kwa yule ambaye alikuwa amekushtaki na kujitokea na kuambia na kusema kwamba hapana, nilikuwa tu natania.
Amen.
Yeye anajitokea wazi kabisa kusema hapana, nilikuwa tunatania, kumbe uliweka rohoni. Nilikuwa natania.
Mpona camarade wana azala koloba, sikoyo akoya nsima na
Sasa yeye sasa anakuchonganisha, anajitokea kwamba yeye alikuwa anatania.
ye amibimisi.
Na wewe unabaki na chuki na huyu mtu.
Sikoyo yo otikali na conflit na moto oyo.
Mithali 26:19, tuangalie. 19 na hadi 20 hadi 20. Proverbe 26 19 20. Neno la Mungu linasema hivi: eti ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaa tu? Mwisho 20 nasema hivi, eti moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Amen. Eti mtu ambaye anayemdanganya mwenzake
Moto oyo akosaka moninga na ye
anatoka kabisa wazi wazi, anajisemea kwamba basi sikukuwa tu natania tu, ilikuwa ni mzaa tu.
azala koloba
Wewe uliweka rohoni, mimi sikukuwa, kumbe uliweka rohoni, ilikuwa ni mzaa, nilikuwa natania tu.
na motema, nazala kosala blague.
Na moto hapa aisha anawashwa moto, moto unawaka huko, hajali hayupo.
Atiki moto ezopela.
Na utakuta yeye anaendelea kuwa rafiki, mimi sikuweka rohoni kabisa, kumbe wewe uliweka rohoni, mimi sikukuwa huko, nilikuwa natania.
Nzoka nde yo otie obombaki na motema.
Muongo ndivyo alivyo.
Nde moto ya lokuta azalaka.
Lakini maneno ya Mungu yanatuambia ili kujiepusha na mambo kama hayo, kata mguu wako pangali mapema.
Yo mpo omibatela
Kwa maana eti moto hufa kwa kukosa kuni.
moto ekufaka mpona
Kama hakuna mchongezi, hakuwezi kuja maneno.
soki eza moto oyo, soki moto aza ya kotonga bato te, makambo ekoki kozala.
Hakuwezi kuja maneno kama hakuna mtu alisema.
Maloba ekoya te soki moto azalaki oyo ayaki na maloba.
Kama mtu hakuongeza kuni, moto unazimika.
Soki moto abakisaki bakoni te, moto
Na katika familia zetu tunakuwa na hiyo shida.
na bafamille na biso mpe toza na problème.
Mtu ananyamaza mpaka wewe unamfuatilia tu.
Tozofanda na ye kimia ti ozolanda ye kaka
Aseme maneno. Aseme maneno. Na akisha sema basi moto unawaka.
alobi moto
Lakini akijilinda na mdomo,
soki amibateli na monoko na ye,
nafikiri kwamba shida haiwezi endelea.
pasi ekoki kokoba te.
Mwisho hapo 26 na mbili, hapo Mithali 26 22 nasema hivi, maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Hey. Anakushibisha, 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 kisha mwisho katumbu. Hakuna nafasi nyingine ashukia, anashukia mtu tumboni. Hey, mwisho na wewe roho inajaa, tumbo kisha shiba, roho inasimama. Unakosa nafasi ya kupumulia kwa sababu ya maneno ambayo umeipokea.
Mpona maloba oyo ozwi yango.
Sasa unasikia shibe, unakosa gisi ya kupumua, unasema basi hata na mimi niyatoe, ili kusema nisikie basi hapa afadhali na mimi nitoe.
Soki nalingi nayoka malamu, ebongi
Nikitoa nitasikia amani.
nakoyoka malamu.
Ni hivyo, mtu akishashiba ni lazima atafute nafasi kwenye atatolea.
Soki moto atondi, ebongi aluka esika kokende kodécharger.
Umeshiba, umeshiba, unakosa amani, unasema sisinzii, unakosa usingizi.
Te, nazolala te.
Utasimama, utaona mtu hata usiku
Okomona ata na butu, ata na butu
anasema siwezi kulala na hii neno, ni lazima nimtafute huyu mtu nimwambie, siwezi kusinzia.
maloba oyo te, nakolala te.
Maneno ambayo atamwambia mwenzake ni kumtukana tu, unikome, unikome. Mwenzake anashtuka, anasema huyu mtu
Sikoyo moninga na ye akoloba
yukoje? Ni nini?
ngai epa na ngai te.
Anamkomesha mwenzake usiku wote mzima, na mwenzake mwenye alikuwa anajisinzia na amani,
Moninga na ye aza kolala,
naye anakosa tena amani, hajui mwenzake anamtukania juu ya nini.
azangi kimia mpo ayebi te moninga na ye ayini ye mpona nini.
Wote wawili wanakosa amani.
Bato mibale bazangi kimia.
Jamani, tuepukane na mambo ya kusengenya,
Tomipekisa na makambo oyo ya koloba.
kwa sababu eti moto hufa kwa kukosa kuni.
Moto ekufaka
Ukifanya hivyo kama mtu wa Mungu,
soki kosala
utakuwa umebarikiwa sana. Acha kujishibisha tumbo na mambo ya uchafu.
tika komitondisa libumu na maloba oyo
Toa kabisa, acha usiyapatie nafasi ndani ya moyo wako.
ezala esika te na motema.
Tapika kabisa, usiyapatie nafasi.
Sanza otia yango
Kabla haujashiba yakate.
nano otondi te, bimisa yango.
Hapo itakusaidia sana. Mungu atubariki sana na Mungu atusamehe sana. Tujifunze kuishi maisha ya utakatifu.
Tomiyekola
Daudi alipata majibu kutoka kwa Mungu jinsi ya kuishi maisha ya utakatifu
ndenge ya kobika vie ya
ni kukubali kwenda katika haki.
Pendo ni bora zaidi kuliko mambo mengine. Na Mungu atusamehe sana. Amen. Tusimame tuombe Mungu. Yesu Kristo mtakatifu, Bwana majeshi, najua ya kwamba uko pamoja nasi.
Tutazame kule mbele
Naomba kwa ajili ya kundi hili Mungu
asubuhi na
uweze kuleta utakaso.
tuamini
Gusa kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa,
atafanya kazi
ajifikiri na ajiulize ni safari gani ambayo anaifuata, ni njia gani ambayo anaifuata, kwa sababu wengi tunakukosea bila kujua. Tunakukosea kwa njia mojawapo wala nyingine. Tunateta kupitia kazi zetu, tunakuteta kupitia maisha yetu, wala tunawateta wengine bila kujua ya kwamba tunawateta. Na lakini haya yote ni mambo ambayo yanakukwaza wewe Mungu. Ndiyo maana tunaomba msamaha kwa ajili yetu. Pitisha kaa kwenye midomo yetu ili tupate kutakasika, tuwe safi. Asante kwa sababu utatulinda na maneno ya uongo. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba utatulinda na mambo ya hila, mambo ya unafiki, mambo ya chuki. Asante, wewe ni Mungu. Tuna imani ya kwamba unajua mahitaji yetu, unajua kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa, ni wapi ambapo amekukosea, ni wapi ambapo ameweza kuanguka. Leta amani ndani yetu na ulete ukimya ndani mwetu. Tupe maneno mazuri, maneno ya kubariki, maneno ya kufurahisha, maneno ambayo yatapata kibali mbele yako. Tutakapoongea Mungu, tunaomba eti tuzungurushe ulimi wetu mara 7 hadi 70 kabla tutakapoweza kutamka, ili tutamke yale ambayo yakupendezao wewe Mungu, kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru, mfalme wa amani. Amena. Amen.
Kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Watu wengi hawajui njia ya kufika mbinguni, wanakuwa wamefungwa kwa mikono ya shetani. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi, na kuomba na kukesha, hata kuja kwake Yesu, na kuomba na kukesha, hata kuja kwake Yesu. Baba, na kuomba na kukesha, hata kuja kwake Yesu. Kweli na kuomba na kukesha, hata kuja kwake Yesu.